Niko naulizaje? Wakristo wanatoa sadaka, sio? Alafu Waislamu watoi sadaka?
Wanatoa tena vizuri sana.
Asante. Waislamu wanatoa sadaka, ila sadaka sio lazima katika Uislamu. Kitu ambacho ni lazima ni kitu inaitwa zaka. Lakini Waislamu wanatoa sadaka, ila wakitoa sadaka hawapatii mtu mmoja kama nyinyi. Kwa sababu nataka niingie kwa maandiko. Hivi mimi tuseme kwa mfano naenda na Range Rover. Range Rover ni ya 37 million, si unajua? Alafu wewe unatembea miguu, nikakwambia unipe sadaka ya 1000. Mimi na wewe nani yako na akili? Ndio nataka, unajua vitu vingine lazima reasoning. Wewe unatembea miguu, mimi niko na gari worth 37 million ambayo ni Range Rover, naishi Karen, nakwambia utoe kwa ajili ya Mungu akubariki. Mimi na wewe nani atakuwa na akili?
Ni wewe.
Ni mimi ndio niko na akili, kwa sababu nakuibia wakati wewe unatembea miguu. Kati ya mimi na wewe nani anafaa kupewa mwingine sadaka? Mimi niko naishi Karen, ninaenda na Range Rover.
Wewe unafaa kunipatia sadaka.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja.
Basi
Sikia Qur'ani inasemaje sadaka? Si 9:60.
9:60 Qur'ani inasema Allahu Akbar.
Angalia hapo.
Sadaka tena inaanza na sadaka, eh?
Sadaka.
Haijaanza na mambo mengine. Sadaka, sadaka, sadaka hupewa watu hawa mafakiri
Mafakiri ni mtu hana mbele wala nyuma.
na maskini.
Ala, kumbe katika Uislamu sadaka inapatiwa maskini.
Maskini.
Matajiri ndio wanafaa wanatoa sadaka, wanapatia maskini.
Kweli.
Lakini nyinyi Wakristo maskini wanatoa wanapatia matajiri.
Matajiri.
Poleni sana, poleni sana, karibu sana baba,
Sasa nyinyi ndio mmegeuza. Nyinyi tulia, tulia. Nyinyi ndio mmegeuza.
karibu.
Alafu goja, goja, goja kidogo. Nataka tuende vizuri. Tulia.
Pole pole tu,
Nataka tuende vizuri. Pili, hauwezi kutoa sadaka. Sikiza. Tulieni hapo. Hauwezi kutoa sadaka ati kwa mchungaji akubariki wakati mamako na babako wako hai. Anayekuwa na baraka za mtu ni mama na baba. Nanielewa vizuri, eh? Mchungaji hana baraka yote. Kama unataka baraka, nenda nyumbani kwa mamako na babako, ndio utabarikiwa. Kama uko na pesa, anza na wazazi wako, ndio utabarikiwa. Mzazi akikulaani, umelaaniwa dunia yote. Hata wachungaji wote wakikuwekelea mikono, umelaaniwa. Anza nyumbani. Na hauwezi kutoa sadaka kwa mchungaji wakati ndugu yako anafungiwa nyumba. Wewe itakuwa akili ifanyi kazi. Unaanza na ndugu yako, wazazi wako wako sawa, ndio unaenda kupatia jirani mwingine maskini. Sawa? Wacheni kuibiwa hela zenu. Anza nyumbani huko, enda ukaangalie wazazi bana, upate baraka kwa wazazi.
tena kwa wazazi ubarikiwe.
Ndio unaona mko na laana kwa sababu hamtaki kuangalia wazazi. Wazazi hamtaki kuangalia wazazi bana.
Uko nyuma kimechemka huko, huko kimechemka sana.
Mzazi anakaa na njaa, wewe huku unalisha mchungaji. Alafu ati unachangia mchungaji apate gari wakati mamako na babako wanatembea miguu. Anza kununulia babako na mamako gari kama unataka baraka. Baraka ni ya wazazi. Wewe kaeni hapo tu, mnachezewa tu. Haya, kaka.